Leo tena, ndugu msikilizaji na mtazamaji, nitakuletea ujumbe ambao Kristo alinipa mwaka 2013. Tulipokuwa katika maombi yetu ya asubuhi kama kawaida yetu, niliona watu walishuka na kupanda. Watu hao walikuwa na mavazi meupe na nywele ndefu, rangi yake ya kahawia. Ndipo mimi nilizidi nami kuabudu na kufurahi. Katika kile chumba cha maombi walijaa wale watu, chumba kizima. Walikuwa wengi sana, maana lilikuwa ni jeshi kubwa. Nilizidi kushangilia na kuimba. Baada ya hapo tulianza kuingia kwenye maombi. Lakini ghafla moyoni mwangu nilisikia furaha kuu, maana wale malaika walikuwa wakiabudu pamoja nasi. Wakati wa maombi walikuwa wakifanya vitendo, nami nilikuwa nafuatisha jinsi wanavyofanya. Lakini nilizidi kupiga makofi, nao walipiga makofi pamoja nami. Nilisikia furaha sana moyoni mwangu. Lakini nilikuwa nikipiga makelele sana, maana ile furaha ndani yangu ilizidi, ikakosa hata mahali pa kukaa. Ikafika mahali nikawa napiga makelele, nalia sana. Lakini sikuwa nalia kwa sababu nilikuwa na huzuni, bali ilikuwa ni furaha tu. Najua furaha ikizidi husababisha machozi pia. Baada ya hapo nilishangaa lile jeshi limenizunguka, limenitenga na wenzangu. Nami nilikuwa katikati yao, nilikuwa nimelala kifudifudi. Ghafla niliona mwanga unashuka kutoka juu, ulitufunika mimi pamoja na lile jeshi. Ndipo nilimuona Bwana Yesu amesimama karibu nasi. Wale malaika walimpisha njia. Bwana Yesu alisogea karibu nami, lakini hakuweza kunigusa kwa sababu alikuwa na utukufu wa ajabu, nami nilikuwa bado nina mwili wangu wa hali ya kawaida. Ghafla nikasikia sauti inasema, mvulisheni hilo vazi ili awe pamoja nami. Ndipo walisogea malaika wawili, mwingine alinishika kushoto na mwingine kulia. Ghafla nikashangaa mwili wangu umetoka kama gamba, ulianguka chini. Nilipotazama niligundua hii ni sura yangu. Na huo mwili niliuona kama gome la mti. Nilishangaa sana. Ilikuwa ni kitu cha ajabu mno kwangu. Nilipojitazama mwenyewe, niligundua tayari nina mwili mzuri unaofanana na Bwana. Nilikuwa na sura nzuri ambayo siwezi kuelezea. Lakini ghafla nilishangaa kichwani kwangu nilisikia uzito. Niliposhika na mkono nikagundua kuwa nilikuwa na nywele ndefu sana zinazofanana na Bwana. Na hiyo ilizidi kuwa furaha yangu na nilizidi kupiga makelele sana. Nilipiga kelele kiasi chake siwezi kuelezea. Lakini hayo yote ilikuwa ni furaha tu ya moyoni mwangu. Ndipo walininyanyua wale malaika, nikasimama. Niliposimama nilipiga hatua nimwelekee Bwana Yesu ili niweze kumkumbatia tu, lakini sikuweza kumkumbatia. Kulikuwa na nguvu inayonitenga mimi na yeye. Ghafla wale malaika walikaa kimstari, nao walitangulia mbele, lakini Bwana Yesu alinitazama kwa nyuma, akanishika mkono wake wa kuume, tukaanza kuongozana pamoja naye, huku nikiwa nimefanana naye kila kitu. Malaika wale walikuwa wakicheza kwa stahili nisizoweza kuzielezea mimi, na wala sijawahi kuziona hapa duniani. Lakini nakumbuka walikuwa wanaimba nyimbo nzuri za kushangilia. Walikuwa wakimsifu Kristo. Nakumbuka walikuwa wakitamka kwa maneno ambayo lugha nisiyoweza mimi kuielezea, lakini nilikuwa nasikia, nilikuwa nayasikia sawa sawa na lugha ninayoifahamu, maana kulikuwa na mtafsiri anayetafsiri na kunieleza maana yake. Maneno hayo yalikuwa yanasema, wacha Mungu wanapokusanyika, watakatifu wanapokusanyika, ndipo utukufu Wa Bwana hushuka duniani na sifa hizo hupanda hata juu, naye ametukuzwa duniani na hata mbinguni ametukuzwa. Huku tukiongozana tulielekea mahali, lakini ghafla mbele yangu hiyo njia tuliyokuwa tunaelekea ilikuwa ni njia yenye mpando kama mnapanda mlima mrefu sana. Ghafla mbele yangu niliona mji mzuri. Kwa kweli ulianza kunivutia kabla hata sijakaribia. Na tulipoingia katika ule mji nilikutana na barabara nzuri mno. Uzuri wake siwezi kuuelezea. Lakini huo mji ulikuwa na mitaa kama huku barabarani kulikuwa na barabara nzuri zimenyoka, kubwa na ndogo. Na kulikuwa na majumba mengi ya kifahari na mijengo yake sijawahi kuiona hapa duniani ilivyokuwa nzuri. Majumba yalikuwa yamepambwa sana, lakini katikati ya ule mji kulikuwa na maua mazuri mno, miti mizuri ya kila aina. Huo mji ulikuwa unapendeza sana. Hali ya hewa ilikuwa ni nzuri mno. Kweli nilisikia furaha sana moyoni mwangu, na hiyo furaha siwezi kuielezea. Nilijikuta natokwa na machozi ya furaha. Ni jinsi gani upendo wa Yesu Kristo ulivyokuwa mkuu kwangu. Lakini moyoni mwangu nilikuwa na swali. Nikasema, yamkini leo ndio siku aliyoniahidi Bwana kwamba ipo siku nitakuwa pamoja naye. Moyoni mwangu nilikuwa na swali hilo, lakini sikujua hatima yake ni nini. Ndipo tulipoingia kwenye barabara kubwa na nzuri yenye upana siwezi kuelezea upana wake. Mbele yetu niliona jumba kubwa katikati ya ule mji. Jumba hilo ni kubwa mno. Tulipokaribia katika lile lango, ghafla niliona malaika wale walokuwa mbele yetu wamepisha njia. Wanapisha njia kwa heshima na unyenyekevu, lakini huku wakizidi kuimba na kucheza. Tulipofika katika ile barabara walibadilisha nyimbo, walianza kuimba nyimbo za utukufu wa Mungu juu mbinguni, lakini hawakutaja tena duniani. Yesu alizidi kunishika mkono tukiongezana naye. Tulipita katikati ya lile jeshi kubwa, tukaingia. Tulipoingia, ghafla hatujapiga hatua nyingi sana kuingia katika lile jumba, niliona jeshi kubwa linatulaki. Nayo ilinipelekea kufurahi, lakini kamwe sikufurahi, bali nilikuwa natokwa na machozi mengi ya furaha tu. Siku hiyo ilikuwa ni ya ajabu mno kwangu. Ndipo mbele yangu tulipotembea hatua nyingi kuingia katika lile jumba, niliona tena wale malaika wa mbele wamepisha njia. Bwana Yesu alitoka mkononi mwangu kwa uwezo nisioweza kuuelezea, maana nilikosa nguvu ya kusogea hatua kuelekea mbele. Ndipo ghafla mbele yangu niliona kiti kizuri chenye kung'aa ambacho hakitazamiki. Kumbe tayari Bwana Yesu amekwisha kuketi kwenye kiti kile. Nami nilishangaa sana, maana tayari niliona mwili wake na vazi lake vinang'aa mno mfano wa jua. Hata jua halifanani tu kwa mng'ao wake. Na mle ndani kulijawa na utukufu mkuu mno. Siwezi kuelezea uzuri wake kihalisi na mtu akanielewa, bali uzuri wake hautambulikani na ulizidi sana fahamu zangu. Haleluya! Ndipo ghafla lile jeshi niliona linazunguka kile kiti, lilizunguka mara nyingi mno, lakini niliona baadhi yao walikuwa wakisujudu na kunyanyuka. Walikuwa wakicheza kwa stahili nzuri mno. Wale malaika walikuwa wamevaa mavazi meupe. Sikuweza kuona mikono yao ikoje wala miguu yao ikoje, kwa sababu lile vazi lilikuwa limefunika juu hadi chini, miili yao haikuonekana. Na walikuwa wanaimba kwa stahili nzuri zenye kufanana, na ilionekana kuna heshima na nguvu maalum ya utisho katika lile jumba. Ndipo Tuliokuwa nao toka huku walikonichukua, nilikuwa katikati yao. Nilishangaa, walinishika mkono, mwingine kushoto na mwingine kulia. Waliinama chini. Ndipo nilipogundua kumbe inapaswa hata mimi niiname. Tulisujudia mara tatu, ndipo tuliponyanyuka tukasimama. Baada ya hapo, lile jeshi la kwanza lilitoweka. Wale malaika bado walikuwa pamoja nami, wamenizunguka, mwingine kanishika kulia na mwingine kushoto. Siku hiyo nilifanana nao. Ndipo ghafla lilitokea jeshi jingine kubwa mno, na hao watu walikuwa wamevaa mavazi ya ajabu mno, wanapendeza, wanang'aa mno. Walikuwa na macho yalikuwa kama moto. Nilipokuwa nikiwatazama, macho yao hawatazamiki, macho yana miale ya moto macho yao. Na hao watu walikuwa wamevaa mavazi ya zambarau, mfano wa zambarau, lakini sio zambarau halisi, na viatu vyao vilikuwa vya dhahabu. Walikuwa wamefunga kama mabuti, kama wanajeshi, na vichwa vyao vilikuwa vimefunikwa. Nao walizunguka mara 12 kwenye kiti cha enzi. Walikuwa wakiimba nyimbo za mbinguni. Sikuweza kuzielewa kwa wakati ule, maana tayari ufahamu wangu ulikuwa tayari umekoma, na ndani yangu nilikuwa na furaha ya ajabu, siwezi kuisimulia. Haleluya. Baada ya hapo, wale watu walipozunguka mara 12, wale malaika walisema nami wakaniambia, unajua hawa ni kina nani? Wakasema, hawa ni makerubi, na hawa wamesimama kuwakilisha taifa teule la Israeli. Ndio maana umewaona wamezunguka mara 12. Kitendo cha kuzunguka mara 12 kwenye kiti cha enzi kinawakilisha taifa teule la Israeli na makabila yake 12. Lile taifa limesimama kuwa mfano wa kitu halisi kilichoko huku na duniani kiwepo. Haleluya. Nilimtukuza Mungu, nilishangilia mno nilipogundua hiyo siri. Baada ya hapo, wale malaika waliniachia, nikawa nimesimama peke yangu. Kinanishangaza mno. Lakini ghafla Bwana Yesu alitoka kwenye kile kiti cha enzi. Aliponikaribia, nilishangaa hana utukufu ule aliokuwa nao kwenye kiti cha enzi. Wale malaika walipisha njia. Bwana Yesu alinishika mkono tena. Tulianza kutoka katika lile lango. Tulipofika ukingo wa lango, tuliendelea kutembea kwenye ile barabara nzuri. Tulipovuka ule mji, ndipo ghafla nilijihisi kuna joto kuu mno ambalo kiasi chake linaweza kutoa roho yangu. Ndipo ghafla Bwana Yesu aligeuka akanitazama kwa nyuma, kwa sababu mara zote nilikuwa nikitembea naye alikuwa amenishika mkono mimi nyuma, yeye mbele. Japo amenishika mkono, sikuweza kutembea pamoja naye, tumelingana. Ndipo Bwana Yesu akasema, utukufu wangu ukufunike ili joto lisije likakuzuru. Kweli nilishangaa, Bwana Yesu alikuwa na utukufu, lakini si kama ule wa kwenye kiti cha enzi. Ule utukufu ulinifunika, nikawa natembea kwenye kimvuli cha utukufu wa Kristo. Ghafla mbele yangu nilisikia kelele ya ajabu mno, na lile joto sikuweza tena kulisikia kwa sababu tayari nilikuwa nimefunikwa na utukufu wa Kristo. Kelele hizo zilinipelekea kushangaa na kuhuzunika, kwani nilijua ninachokielekea si kizuri. Mbele yangu niliona ukuta mrefu mno, lakini tulisogelea lango moja hivi. Hilo lango lilikuwa limeandikwa kwa maandishi ya damu, lakini sikuweza kujua maana yake ni nini. Yale maandishi sikuweza kuyasoma kwa sababu hayakuandikwa kwa lugha ninayoifahamu, na Bwana Yesu hakuweza kunielezea maana yake nini.
Ni ghafla lile lango lilifunguka. Ndipo nilipogundua mahali pale ni mahali pa mateso. Niliona ndani yake kama vile sehemu ya kumwagia takataka, ni dampo, lakini lenye moto mkali lililochochewa maradufu. Nilisimama pale. Yesu alikuwa kimya sana kwa wakati ule, hakuweza kunieleza chochote. Nami nilisikia huzuni moyoni mwangu. Zile kelele nilizokuwa nikizisikia zilikuwa za mateso makali. Walikuwa wakilalamika mno, sauti ni kama wanadamu. Nilikuwa nikisikia kwa lugha yangu na lugha nisizozijua. Nilisikia kwa lugha yangu inasema, laiti ningejua. Sikupata jibu. Lakini ghafla, katikati ya ule moto uliochochewa maradufu, nilimuona mtu anasogea karibu ya ukingo na lile lango, lakini hakuwa na uwezo wa kujiponya kutoka katika ule moto. Nilipomtazama kwa makini, niligundua alikuwa ni binamu yangu. Alikuwa yuko uchi. Nywele zake zilikuwepo, nywele zake za asili zilikuwa zikiteketea, lakini haziishi. Nilipomtazama vizuri, niligundua kuwa mwili wake unatokwa na funza na macho yake yalikuwa yakivuja damu. Alipiga kelele kwa uchungu. Nami sikupata uwezo wa kumsaidia, lakini niliumia mno moyoni mwangu. Nilikumbuka maisha yake duniani, jinsi alivyokuwa ananipenda. Nikakumbuka binamu yangu alikufa nikiwa bado nina umri mdogo, lakini alikuwa na mapenzi mema sana kwangu. Ni kweli nilihisi yale maumivu yako kwangu na mateso yale nilihisi yako kwangu, lakini sikuwa na msaada. Sema kweli, niliumizwa sana na kitendo hicho. Nilitamani kumuuliza Bwana, na nilifikiri mara nyingi, kwa nini? Kwa nini anionyeshe niliyekuwa nampenda, kumbe yuko kwenye mateso kama haya. Bwana alikuwa amesimama pamoja nami, lakini niligundua kuwa, nilihisi kuwa hata yeye analia pamoja nami. Alikuwa hafurahii mwanadamu mateso anayoyapata. Ndipo nilipomuuliza, yule binamu yangu alizidi kupiga kelele eneo lile, na nilizidi kumtazama. Nilikuwa nashindwa kumtazama, lakini ilibidi nimtazame vizuri, na kulikuwa na nguvu maalum inayonisukuma niweze kutazama.
Ghafla ilitokea nguvu ikammeza. Alirudi katikati ya lile ziwa. Ndipo tena ghafla, kufumba na kufumbua, aliletwa mtu mwingine ambaye sikuamini kamwe machoni pangu nilichokiona. Alikuwa ni maarufu mno katika nchi yangu na alikuwa kielelezo. Nilifikiri kwa makini, je, ona kuna sifa nzuri ambazo mimi nazisikia kila siku hata sasa, na duniani jina lake bado halijafutika na bado katika nchi yangu anaabudiwa. Kiliniumiza. Ndipo nilipogundua kuwa hata mimi si salama, hata mimi si salama. Ikiwa huyu yuko huku, je, mimi? Ndipo nilishindwa kujizuia. Nilimuuliza Bwana, kwa nini umenionyesha mambo haya? Na mimi moyoni mwangu nimeumia, maana nilihisi roho yangu kama inatoka kwa maumivu yale. Na Yesu alinikumbatia, alizidi kusema nami, oh, sijakuleta ili nikuumize. Haya yote ni upendo wangu. Wanadamu nimewapenda sana, lakini nimekuleta kukuonyesha ndugu yako ili ndugu zako waambie ukweli. Njia kuu ni mimi. Huyu naye nimekuonyesha ili waambie watu katika nchi yako njia kuu ni mimi. Ndipo nilipolia kwa uchungu, lakini Yesu bado alikuwa amenikumbatia. Alizidi kusema nami, waambie watu wa nchi yako, waambie ndugu zako, njia pekee ni mimi. Akasema tena. Ndipo nilipomuuliza Bwana, tutawezaje basi kupona? Akaniambia njia pekee ni ule upendo aliowaonyesha baba yangu, na mimi nilidhihirishwa ili nifanyike kuwa njia ya kweli, sawa sawa na Yohana 3 mstari wa 16 hadi 17. Alisema hii ndiyo njia pekee. Lakini hata Yesu alizungumza kwa huzuni mno. Moyoni mwangu sikupata furaha hata kidogo. Nililia. Kilio chake nisichoweza kukieleza. Maumivu yake hakuna awezaye kuyasikia moyoni mwake isipokuwa mimi niliyeyaona mateso kama hayo. Kweli nilitamani nipige kelele dunia nzima ijue. Nilitamani ningekuwa na uwezo ningepiga kelele nikaieleza nchi yangu ili wasifuate hiyo njia, lakini bado sikuwa na uwezo huo. Inatisha, inatisha. Mahali pale Bwana Yesu aliniondoa kimiujiza, sikujua aliniondoaje. Ndipo ghafla Nilijikuta tuko kwenye ukingo wa ule mji mzuri, lakini ghafla hali ya hewa ya pale ilinifanya nisihuzunike. Ndipo Bwana Yesu aliposema nami nitakuonyesha tena kitu kingine kule ulikotoka. Nilishangaa kufumba na kufumbua. Nilijikuta tuko juu ya anga tunaelea, tukawa tunachungulia kwa chini. Ndipo nilipogundua huko tunakotazama ni mazingira ninayoishi, ni dunia. Maana niliona barabara za dunia, niliona nyumba za dunia, lakini pia niliona watu wakiwa na shughuli zao mbalimbali. Wengine walikuwa kwenye magari na wengine walikuwa wakitembea kwa miguu. Niliona watu wengi, lakini nilipotazama vizuri niligundua katikati ya wale watu kulikuwa na watu mfano kama watu, lakini si watu. Nao walikuwa wanatembea kwa makundi tofauti tofauti, nao walikuwa wengi sana. Walikuwa wakipishana tu na watu wa kawaida. Ndipo nilipomuuliza, je, hao ni kina nani ambao hawafanani na wanadamu? Ndipo aliponiambia, hao ndio wale waliotupwa huko duniani, ni wanaoshawishi watu kuniasi mimi na kugeukia njia ambayo itawapelekea kule kwenye mateso makuu. Na Bwana Yesu kwa wakati ule hakuwa na furaha kabisa moyoni mwake, maana nilihisi ana huzuni. Tendo hicho kilinifanya kukoswa furaha tena. Sikuwa na furaha. Nilipotazama kwa makini, akaniambia tazama kwa makini. Nilipotazama kwa makini, ndipo nilipoona watu wachache kati ya watu juu ya utosi walikuwa na mwanga, lakini mianga ilikuwa ya tofauti tofauti. Wengine walikuwa na mwanga mkuu umefunika kichwa kizima, na wengine walikuwa na mwanga wa kati, mwingine walikuwa na mwanga uliochanganyikana na giza, wengine walikuwa wanatembea katika wamefunikwa na giza kabisa. Kitu hicho kilinishangaza. Nilimuuliza Bwana, tutaishije? Tutapataje kupona? Bwana aliniambia, ni kweli shetani ameweka maajenti wake ili kumletea faida, lakini tazama hao watu ambao wana nguvu yangu. Unaona hao wenye mwanga, mwanga mkuu, hao watu ndio wanaotembea sawasawa na sheria zangu, na huo ni ulinzi kamili wa kujikinga na wale watu uliowaona ambao wanazunguka zunguka, ambao ni mfano wa watu lakini si watu. Nikamuuliza, je, na hawa ambao mwanga wao ni hafifu sana unaelekea kwenda kuzimika? Akaniambia hao wapo tu ni kwa ajili ya neema yangu, lakini si kama wanasimama kutembea sawasawa na mapenzi yangu. Na hawa ni waepesi sana kuniasi mimi, lakini neema yangu yatosha kwao. Je, hukusoma katika neno langu ya kuwa mimi ni nuru ya ulimwengu? Je, hukujua hilo? Nami nilisema nitakaa ndani yao na wao watakaa ndani yangu. Hilo neno linadhihirishwa kwao, na huo mwanga uliouona ndo nguvu yangu inayotembea pamoja nao. Jambo hilo lilinifurahisha sana, nikahisi nimepata solution ya huzuni niliyokuwa nao. Nikagundua kumbe nikishika sheria za Bwana, Bwana atakuwa katikati yangu, naye atatembea pamoja nami huku duniani. Kumbe tayari nitakuwa na ulinzi kamili wa Bwana Yesu. Kweli lilinipa matumaini. Lakini pia katika hilo nilitamani sana niseme, nitangaze ya kwamba nuru ya kweli ni Bwana, ya kwamba awezaye kuokoa ni yeye peke yake. Ndipo Bwana Yesu aliposema nami, haya uliyoyaona sema na watu wangu, usipunguze wala usiongeze. Sema nao, mwenye kunisikia anisikie, na uambie neno hili, yeyote Anikataaye mimi amekwisha kuhukumiwa. Akanipa Yohana 3 mstari wa 18. Akaniambia niwaambie watu wake bado ana upendo wa dhati kwao, bado anawapenda na bado anatamani roho zao ziwe pamoja naye. Ghafla Bwana Yesu, tulirudi tena katika ukingo wa ule mji, tulisimama. Moyoni mwangu nikawa nafikiri, maana Bwana Yesu alikuwa pamoja nami, amenitazama tu, amekaa kimya, wala hakusema tena chochote. Moyoni mwangu nikaanza kufikiri kwamba je, huu ndo wakati wa kurudi tena? Maana moyoni mwangu sikufurahishwa kabisa na kurudi katika hali niliyotoka. Maana wakati Bwana Yesu ananichukua niliona mwili wangu ni mbaya mno, wenye sura mbaya, kwa kweli hautamaniki, siwezi kuamini. Lakini ghafla niliona wale malaika wanakuja kwa stahili zao. Ghafla walinizunguka wakanitenga na Bwana Yesu. Bwana Yesu alikuwa nje ya kundi letu, japo alikuwa amesimama akinitazama kwa furaha, kwa tabasamu nzuri. Moyoni mwangu nilisikia furaha sana macho yake yalivyokuwa yakinitazama. Ndipo Bwana Yesu alitoa amri, mrudisheni. Maneno hayo niliyasikia. Wale watu walinishika, mmoja kushoto, mmoja kulia, na lile jeshi kubwa wamenizunguka. Ghafla nikajikuta niko chini nimelala. Nami fahamu zangu hazikuweza kurudi kabisa kwa wepesi. Nilichukua yapata dakika 15 ninahangaika chini ya sakafu, lakini fahamu zangu hazikuwa zenyewe. Lakini baadaye ndipo nilipogundua kuwa kumbe niko kwenye dunia niliyotoka. Haleluya. Asante Yesu.
Asante Yesu kwa ajili ya ushuhuda mzuri ambao umeuleta kwetu kanisa la leo. Nami ninaamini wewe msikilizaji na mtazamaji uliokuwa ukitazama na kusikiliza pamoja nami umejifundisha kitu kupitia mkanda huo. Ni wakati wako sasa wa kumpa nafasi Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Isiishie kutazama tu, isiishie kusikiliza tu, bali nenda hatua nyingine ninayokupa shauri. Muamini Yesu Kristo sasa kwa kunifuatisha maneno haya. Sema: Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ushuhuda mzuri huu. Moyoni mwangu nimeamua na sasa nimechagua kwamba wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeona machozi yakinitoka kupitia wale waliokuwa kwenye mateso mazito, na nilisikia furaha ikinijia kusikia wale ambao walikuwa katika eneo la paradiso. Asante Yesu Kristo, nimekuchagua wewe, ninakupenda. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa nifanye kuwa mwanao, ili nikaishi pamoja na wewe katika uzima wa milele. Amen. Naamini sasa umekwisha kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninahitaji niombe maombi mafupi sana kwa ajili yako, ili yawe sababu na funguo ya kukupeleka kwenye lile kusudi ambalo Mungu amekuitia. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamsogeza mtu wako huyu, mtumishi wako aliyekuamua kwa moyo wake kukuchagua leo. Kwa jina la Yesu Kristo ninamtenga kinyume na roho zote za giza, roho za kuzimu, roho za uongo na mafundisho batili kwa jina la Yesu. Bali ninamnyanyua kwako na nikiachilia uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu juu yake ili akaongezwe, na ninaachilia kiu ya kulitafuta neno lako na kulipata ili akutumikie katika upya wa maisha. Ninamtenga na magonjwa, namtenga na dhiki na roho za miungu na mizimu kwa jina la Yesu. Amen. Asante sana mtu wa Mungu. Endelea kufuatilia kanda, endelea kufuatilia DVD na vitabu ambavyo vitaletwa kwako na Talitha Kumi Team. Mungu akubariki sana sana sana. Kwa heri ya kuonana. Amen.